Alhamdulillah. Mimi nataka niulize kuhusu hakika ya mapacha. Kwa maana kama mzazi amejaliwa kupata mtoto zaidi ya mmoja, mathalan wawili, watatu na kuendelea, je, anatakiwa kufanya hakika kwa kila mtoto na idadi ya kichinjo chake, ama je inaweza akawakilisha? Kwa mfano labda hana uwezo au amepata watoto watatu lakini akaamua kuchinja mmoja kulingana na uwezo wake, au lazima kila mtoto mmoja na haki? Lakini pia lingine naweza kuunganisha, labda mathalan nilikuwa na watoto watatu wanne, sikuwa nimewafanyia hakika, nimepata uwezo kwa sasa naweza nikachinja kwa pamoja.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kwa mtu ambaye amejaliwa mathalan watoto mapacha, mtoto wa kiume wawili au wa kiume na wa kike, yapendeza kwake kila mtoto ampe fungu lake katika idadi ya wanyama waliokuja katika sharia. Mtoto wa kike mbuzi mmoja, mtoto wa kiume mbuzi wawili, akachinja mbuzi watatu. Bali pia yafaa kwake kuona kwamba watu niliowaalika idadi hii ya wanyama waliowachinja, bora niongeze na mbuzi wengine watatu hapa, wawe mbuzi sita. Yafaa kwake. Wale watatu ni wa kutekeleza ile ibada, wale wengine watatu ni katika hali ya kujizidishia kheri juu ya kheri anayoifanya. Allah anasema faman tatawwa khaira fahuwa khairul lahu, yeyote atakayejitolea kufanya lingine la kheri ni kheri zaidi kwake yeye huyo. Na pia wakasema hapa hapa, ikiwa mzazi mathalan kapata watoto wa tatu, pacha tatu, wa kiume wawili, wa kike mmoja mathalan, kwa maana atakiwa achinje mbuzi watano, yeye ana uwezo wa kuchinja mbuzi watatu tu, hana uwezo mwingine. Wakasema baadhi ya ahlul ilm, imma ni al-Imam an-Nawawi au al-Imam Ibn Hajar, mmoja katika hawa, kwamba wamekubali wanawazuoni kwa kuwa ni jambo la kujikurubisha kwa Allah, uwezo wake umeshikilia hapa, huyu afanye hivyo, achinje. Kadhalika kwa yule ambaye kwamba hakumfanyia wa kwanza wala wa pili, akapata wasaa kipindi amepata mtoto wa tatu au wa nne, akaona awajumuishie na wale wa mwanzo ambao hakuwafanyia aqiqa, hakuna katazo kuwajumuishia kwa haya ambayo tumeyasema. Wallahu ta'ala a'lam.